BK TV.
Na mambo vipi mtazamaji wangu mzuri kabisa wa BIN K TV, natumaini utakuwa uko poa kabisa. Bwana, channel yako pendwa kabisa ambayo inakupa habari moto moto ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote bali unaipata hapa hapa BIN K TV. Bwana, kwa jina naitwa Masunda. Bwana, leo niko na mkali mmoja hivi ambaye ni msanii anafanya vizuri kabisa katika game hii ya sanaa, tasnia hii kubwa kabisa na hapa nchini Tanzania. Bwana, anaitwa Kamevunda. Bwana, tunataka tujue kidogo story mbili tatu na yeye atupe kidogo mwongozo wake ukoje, alipotoka mpaka sasa hivi alipo.
BK TV.
Bwana, mambo vipi?
Da, fresh kaka.
Naona kama kawaida.
Da, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yeah.
Naona hizo nywele ni mvi au nini?
Hamna, ni nani tu rangi tu hizi unajua.
Ah, au vipi?
Yeah.
Yaani na bebe yake vipi? So nataka nikaweke kidogo na mimi.
Hamna, bei za kawaida tu.
Bwana poa. Bwana Kamevunda, mimi na kama mmoja hapo katika mtu ambaye nakukubali sana kwenye kazi zako ambazo unafanya, mimi ni mmoja wapo. Mimi nataka nijue mbili tatu kutoka katika hii movie yako mpya ambayo sasa hivi inaruka pale BK TV online inaitwa Mkuze. Umefanya vizuri na umefanya jambo kubwa ambalo wasanii wengi wanapenda kujifunza kutoka kwako. Labda nitaka kujua kwanza jina lako kamili ambalo unalitumia ulipewa na wazazi wako ili watazamaji nao wapate faida kidogo kwa kufahamu.
Ya, haina shida, japo wengine wanaloganaga kupitia hayo majina, lakini sio issue bwana. Mimi kwa majina naitwa Shabani Omari. Hayo ndo majina yangu kamili, lakini jina la kazi la sanaa aha, naitwa Kamevunda au Samili Kamevunda.
Ndio.
Yeah.
Mimi Kamevunda kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa natamani sana nikijua kutoka kwako. Hii staili ambayo unaitumia ambayo sijajua ya lafuzi ya kabila gani, na nataka nijue, je, hili kabila ambalo unaitumia ni kabila la kwako wewe mwenyewe unaloishi au unaamua tu kutumia tu lugha ile ili kuhakikisha unaleta kionjo katika sanaa yako ambayo unaiigiza?
Ile lafuzi ni lugha ya kwetu kabisa. Mimi ni lugha ya Kiao na mimi ni Muyao kabisa, baba Muyao, mama Muyao. Kwa hiyo ile inatumia lafuzi ya kwetu kabisa kusini. Yeah.
Okay.
Yeah.
Safi sana, nimekubali sana. Kabla sijaendelea, angalau ungenipa angalau nipate burudani kwa uchache wakati kabla tujafika mwisho wa interview yetu, nipe kionjo cha uchache kidogo cha lafuzi yako ile ukitumiaga katika zile movie zako, unafurahi sana.
Ai bwana, bila kusahau hapa unatazama B2K Online TV, usisahau kusubscribe. Hello bwana, unatomasa hapo alama ya kengele hiyo, unakalawila nchuzi, unapata habari zinazokaendelea hapo. Hello.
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 Umetisha sana mzee. Bwana, mimi Kamevunda nilikuwa nataka nijue kitu kingine. Changamoto gani ambazo unazipata katika sanaa yako kubwa hiyo unaifanya, kwa sababu sasa hivi unafanya vizuri na watu wanakukubali, unataka kujua changamoto na faida katika kazi yako hii ambayo unaifanya sanaa.
Changamoto zipo blaza, changamoto zipo kubwa, lakini siku zote kitu chochote chenye mafanikio hakiwezi kwenda bila changamoto. Kwa sababu unapopata changamoto ndo kwenda kwako wewe au kupata kwako wewe. Siku zote hata Mwenyezi Mungu, yani ili ufanikiwe au ili ufanye vizuri na kile unachokifanya au kumaintain lazima upitie changamoto. Kwa hiyo naamini hata muuza karanga ana changamoto. Yani kazi yoyote ile unayoifanya lazima itakuwa na changamoto, ila kikubwa ni kukabiliana nazo tunapokuwa tunakutana nazo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata sisi kazi yetu ya sanaa kuna changamoto nyingi na kubwa, ikiwemo kukatishana tamaa. Mwingine anaweza kadharau unachokifanya asisamini, mwingine akapenda, mwingine asipende. Kwa hiyo yote zile zote ni changamoto, kikubwa tu ni kuhimili, kuendelea mbele kufanya kazi.
Bwana, safi sana, hiyo ni jambo zuri. Nafikiri katika mazungumzo yako kuna watu wengine watakuwa wamepata faida kuhusu hilo. Bwana, kingine tunaona Mkuze inafanya vizuri sana. Nilitaka nijue wewe pale ni kama ni manager au ni msanii ambao ulishirikishwa tu kwenye ile filamu au unahusika kwenye ile kazi?
Mimi kwenye ile kazi ni kama msanii tu, nilisimama kama msanii. Madirector wapo waliongoza ile Mkuze, lakini mimi nilisimama kama msanii. Isipokuwa tu nilipewa mwongozo, nilidirectiwa mpaka mimi nikafanya vizuri. Na ukiangalia mule ndani kila mtu aliyopata nafasi mule alifanya vizuri. Ukimwangalia Mzee Msisili alisimama sehemu yake, ukimwangalia Mkuze mwenyewe akina Kitunguu Maji, yani kila msanii mule kwenye Mkuze alisimama kwenye nafasi yake. Vile vile ukija kwenye upande wa production, bwana director, cameraman, sijui editor, hata ile picha ukiangalia Mkuze ni movie fulani hivi ambaye imetulia na mandhari fulani hivi ya kikawaida, kijijini sio kijijini, mjini sio mjini. Kwa hiyo mimi nashukuru nilipata nafasi, nilifanya vizuri, japo wapo ambao waliongoza ile kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa tu kama mshiriki, sikusimama nafasi yoyote ile.
Okay, sawa sawa. Swali la kizushi, kitu gani ambacho upendi ukiwa unafanya sanaa yako ya maigizo katika uandaaji ambaye director akikifanya huo kipendi?
Mimi sipendi mfano kama director, sio mfano, yani director awe anaongoza sinema alafu akawa yule anayemuongoza, kwa upande wa madirector wale wanaomuongoza au wale wanaoongozwa wawatukane matusi labda ya nguoni. Kile kitu mimi sipendi, kwa sababu mimi nishatukanwa, nishakutana navyo. Ina maana ujue mtu unavyokuwa unamuongoza ukimtukana, Unakuwa unamtoa kwenye njia, ni bora umuelekeze, sikiliza, fanya hivi, tembea mpaka pale, fanya hivi. Lakini unapokuwa unamuita amekosea, kwa sababu wewe ndio director, inabidi umpange msanii wako acheze vizuri. Lakini unapompanga mbele ya kamera akicheza akikosea, ukimtukana tusi kubwa yule, kwa mtu ambaye mwingine anaweza akamind, si unajua uelewa uko tofauti. Kwa hiyo mimi kile sipendagi sana kwa madirector, japo madirector wetu wa Bongo wana hiyo hali kwamba mtu akikosea msanii anampiga tusi pale pale, tusi kubwa. Mungu anaweza kusema da sana yenyewe ndo anatukanana hivi. Kwa hiyo kile mimi sipendagi, ni bora umuite umuelekeze, tena umpange, sikiliza dada, sikiliza kaka, fanya hivi, fanya hivi. Mtu anaweza akaelewa akacheza vizuri zaidi, tofauti na kumtukana.
Sawa sawa. Huko kuna game hii ya comedian. Mwaka jana 2021 ametangazwa kuwa ni mchekeshaji bora wa kiume katika upande wa comedian. Joti, wewe umelichukuliaje? Wamempendelea au wako sahihi kumpa kinyang'anyiro kile cha kuwa ni mchekeshaji bora wa comedian?
Uwezo ukasema wamempendelea kwa sababu uwezo wa Joti tunaofahamu na uwezo wake unaonekana. Kwa hiyo ilikuwa nafasi yake, ilikuwa fursa yake, sio vibaya kumpa. Ambao hawakupata au sisi hatukupata, itakuwa ni chachu sasa na sisi ya kujipanga kupambana, ili na sisi tujifunze kupitia Joti kapakapata tuzo, na sisi tuangalie labda 2022 au 2023 huko mbele, na sisi miaka inayokuja yoyote, na sisi tupate alichokipata mwenzetu. Kwa hiyo naweza kusema sio vibaya.
Ah, safi. Nashukuru sana. La mwisho, swali la mwisho. Boxer yako ya ndani unaovaa, unaivaa kwa muda gani hujaifua mwilini?
Mimi sivagi boxer.
Bwana umetisha.
BK TV.
Bwana, tumepata burudani mbili tatu kutoka kwa Kamevunda, ametupa angalau burudani mbili tatu tumeweza kujua kutoka kwake na tumepata faida zake na changamoto alizopitia kupitia yeye. Bwana, hii ni BK TV online, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu hizi kali kutoka hapa BK TV. Naitwa Masunda, tukutane muda mwingine.
BK TV.